Siku nyingine ya kitofauti ni tarehe 11 Julai 2026. Bwana, mchakato ni ule ule. Wewe ambaye hauelewi nini kinaendelea, chukua previous videos na uweze kuelewa tuko wapi. Alright? Mchakato ni ule ule, zawadi kutoka kwa ndugu zetu mabaharini, mamtoni, mambele. Alright? Tunaendelea kuwakilisha. Hii ni Alobo Vibes TV pamoja na Crystalline Media. Mimi ni Lakshabari, niko na kakaangu ndugu yangu Tommy Boy. Tupo kwa our brother, naye ni mmojawapo ya watu 9 ambao wapo kwenye orodha ya watu ambao walishiriki Nyagozu 2026.
Yeah.
Okay?
Kwa hivyo nafikiri bana, kama ulivyosikia kutoka kwa brother Laksha, na leo ni siku nyingine tena tupo na Rocky Nation 11 Juni, ni Crystalline Media, Alobo Vibes TV.
Yeah.
Tagi ni 9, lakini yeye amekuwa wa 4. Bro, natamani tuendelee na ile ile ambayo tulikuwa nayo toka mwanzo till this time, tuendelee, stay tuned mwanzo mwisho, mwanangu tuko naye. Big ni aje?
Ah, good.
Misha tunasemaje?
Ziko poa.
Bana, ni kwetu tena asubuhi nyumbani kwetu Nyarugusu. Vipi, unaonaje mazingira yakoje?
Mazingira yako poa, afu siku ya leo imechangamka sana. Yeah.
Umechangamka upande gani? Mbona
Ah, amna, kwanza na nguvu, nashukuru. Yeah, lakini pia isitoshe mambo yangu mengi leo yameenda poa sana.
ni kwa siku ya blessing sana. Yeah. Namshukuru Mungu kiasi gani kwa leo?
Ah, kwa kiasi kikubwa tu. Yeah, yani sina mipaka ya kumshukuru kwa sababu mara zote amekuwa ni mwema kwangu.
Okay, tukirudi kwenye matukio ambayo tulikuwa nayo before, nafikiri kama ulikuwa bado hujapata taarifa, ni wa kwanza kukujuza. Zipo gift ambazo zilitoka kwa watu ambao wapo Mamtoni, wapo mbele, ambao walitutangulia.
Yeah.
Nikisema kutangulia sio kwamba wamefariki, wapo nchi ya tatu.
That is.
Waliweza kutoa gift kwa wote ambao walikuwa siku ile kwenye ndoa ya hashtag Nyagozu, nafikiri ilikuwa ni Mei 30.
Mamtoni.
Walitoa gift ambazo kwenye hizo gift wametagi watu 9 tu, na wewe umekuwa ni wa 4. So natamani gift tukupatie, lakini kabla ya kukupa gift kwanza unajihisi vipi? Shauku yako ni nini kwa hichi ambacho kinakuja kutoka mikononi mwetu?
Kwa upande wangu kwanza nimekuwa so surprised sana kwa sababu ni kitu kigeni kwa mazingira yangu na nilivyozoea mashabiki zetu walivyo. Mara nyingi tumezoea watu kutusema kwenye mitandao, hata kama anakukosoa lakini lazima akuseme kwanza kinamna fulani. So kama kuna kuja vitu sijajua kama ndo tunapongezwa make issue ni ya mmesema nani hapo, mmesema hashtag sijui nini nani.
Ilikuwa ni Mei 30 ndoa ya Nyago pamoja na Zuna. Nafikiri wewe pia ulikuwa miongoni, tulipiga story pale siku ile.
Yeah, of course nilikuwepo, so sijajua ni kipi hasa ambacho kimepelekea sisi kupata zawadi, lakini mimi nashukuru. Kusema kweli najifeel proud na niwapongeze sana waliofanya hivyo. Mungu awajalie yaliyo mema mengi tu. Yeah.
Bwana wana wanazidi kukufuatilia, niseme kwa niaba yao wameshukuru pia. Okay? Zawadi yetu ni kubwa na ukubwa wake pia imebeba ujumbe ambao una maana yake. Hapa big point ni Nyagozu 2026. Bwana, mimi zawadi yangu sitaki kuchukua muda sana nini na kutolea zawadi yako.
Unaweza kuchukua zawadi yako brother, ipo natamani.
Yes. Okay? Hapa hii ni ya kwako maalum kwa ajili ya Rocky Nation, mojawapo ya watu 9 ambao wametolewa.
Brother, natamani ishikilie kwanza kabla ya kusema chochote, natamani utoe comment yako kwa hiyo ambayo upo nayo mkononi sasa hivi.
Yes. Soma kwa nguvu.
Uliperform vizuri.
Yes.
Okay. Lakini pia tuigusie picha ambayo iko hapo, ni moja kati ya picha ambazo unapenda au ni tofauti?
Anyway, aliyefanya hivi kafanya vizuri sana. Nimpongeze, yani ni mtu ambaye kwangu mimi pengine ana upendo usiopungua hata nusu, yani hata pointi moja kwangu mimi, maana picha ni kali, lakini pia kala ya nguo nimependa. Na kama kigezo pia I say, anyway, asante sana, mimi nashukuru sana.
Fungua zawadi yetu, ifungue, ifungue, ifungue wanafamilia wa Crystalline Media pamoja na Alobo Vibes TV waweze kuiona. Yes.
Ngoja ngoja, mikono yangu sijui itachafua. I say, bana, nimepokea zawadi yangu. Wow.
That is kali sana.
That is okay.
Yes, uliperform vizuri.
Nation boy on this one.
Okay. Vipi ni comment yako? Comment yako ni ipi katika hili?
Da, I say, mimi nawapenda sana tu waliofanya hili, nawapenda sana.
Okay, tukirudi kwenye swala la kuperform, unahisi ni wapi hapo uliperform vizuri?
Mimi nadhani issue kubwa tushaongelea kwamba inahusiana na sherehe ya ndugu zetu Nyago na Zuu. So Yaani mimi nashukuru, yaani nisiwe mrefu wa kuongea, mimi nashukuru. Maana nikioji sana pia sijui kama nitapata majibu sasa hivi. Yeah.
Okay, hii hapa hii nataka nikuchangamshe kidogo. Bwana, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi huu. Tulianza mchakato wa kufikisha zawadi hizi na zawadi ilianza kwa legend, our brother Dick Real, okay? Lakini alitoa chachu zake na kusema ya kwamba yeye ni baba wa mziki kutokana na caption iliyoandikwa kwenye zawadi yake. Yeye ni baba wa mziki. Lakini pia alitoa kauli kusema kwamba yeye ni baba wa mziki, amemtengeneza Roc Nation. Roc Nation alikuwa ajui haanzie wapi kwenye mziki wake. Dick Real ndo mtu pekee ambaye amemtoa Roc Nation kwenye tasnia hii ya muziki. Hiyo na unaizungumziaje?
Yeah, kwa upande wangu ni baba kwangu mimi. Sijajua kwa wengine kwa sababu unapojiita baba means kuna njia nyingi umezitengeneza kwa watu ambao ndo wapo kwenye game kwa sasa hivi. So kwangu mimi ni baba kwa sababu pasina yeye pengine nisingekuwa Roc Nation na pengine nisingekuwa hapa nilipo. Lakini nikiweka kwenye ujumla sijui namweka kwenye yani hilo neno sijui kama nalipa nguvu kiasi gani, kwa sababu siwezi kujua mwingine atasema nini kuhusu hilo, kwa sababu mimi najua baba ni mtu ambaye amekutengenezea mazingira fulani ya ukuaji kutoka kwenye udogo hadi sehemu fulani. Ina maana ni mtu fulani ambaye amehusika kwenye malezi fulani ya kwako wewe. Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana kwa hapa. Ya, kwa hiyo kwenye swala la ubaba huko wengine sijui watajibu nini ila kwangu mimi ni baba.
Tukirudia nafikiri ni Dick Real alisema, sisi tunanukuu, lakini kwa hilo swala au caption ambalo niko kwenye t-shirt yake, baba wa muziki. Bana, baba wa muziki, una neno gani au una usemi gani kwa hilo?
Baba wa muziki. Yaani kama mimi ya kwangu ilivyoandikwa hapo waliperform vizuri, yeye ya kwake imeandikwa baba wa muziki.
Really?
Mimi nahisi kuna changamoto kwenye hiyo caption, but kwa aliyefanya hivyo pengine ndo tuseme ni shabiki, sijui tuseme nini, maybe ana maana yake nyingine ambayo alimaanisha yeye kama yeye, tofauti na maana yangu mimi nayoielewa.
Na vipi umesema labda kuna changamoto. Wewe unaona labda ni changamoto ipi ambayo imetokea?
Unajua mziki huwa una watu wake ambao ndo wanaweza wakajilia kama baba. Mfano sasa hivi tukisema kwa kina nani akina Slay ya Motobendi walivyokuwa wale.
Okay.
Ukichukua ile familia ya mkubwa na wanawe wale ndo walipaswa waite wale akina nani sijui kwamba ni mababa kwa sababu waliwabeba. Sasa hivi watu ambao wanapaswa kuitwa mababa kwenye mziki ni kama huyu nani huyu jamaa ambaye alimsupportigi Rayvanny sana, yule anaitwa Madii, sijui akina Madii. Wale ndo watu ambao sasa yani kwenye ubaba wa muziki unaweza kumuita huyu ni baba kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi yuko kwenye kusupport nini vipaji viende visonge mbele. Kwa muziki wa hapa nyumbani kwetu ukija ukasema kwamba kaka yangu umuite kwamba yeye ni baba, bado yani kwenye nafasi ya ubaba sasa hivi hatuwezi tukamweka. Ana nafasi yake kubwa kweli ambayo inatakiwa tumweke kama ndio tuweke, sijui tuseme legend, sijui tusemeje, lakini kwenye ubaba bado. Yeah.
Lakini pia tugusie hapo hapo, ulisema kwamba Madee amewachukua baadhi ya wasanii kuwatoa chini kuwapandisha juu. Dick Real pia aliongea kusema kwamba yeye pia kuna baadhi ya wasanii amewatoa chini ikiwemo Jack, Roc Nation na wengineo. Vipi, mbona kama vinaendana lakini unakataa neno baba upande wake?
Kwa hivi Diamond unamweka kwenye ubaba?
Siwezi nikaongea lolote.
Harmonize unamweka kwenye ubaba kisa kamtoa sijui nani. Unajua kuna kumtoa mtu afu kuna kuwapeleka watu. Hiyo ni vitu viwili tofauti sana. Sisi Diki ametutoa. Umeona? Diki ametutoa lakini yeye hajapeleka watu, means kwamba ili mziki ukue mpaka sasa hivi akina Nyago wanasikika, sijui akina Dogo Zuu wanasikika, akina nani wamesikika, ndio uje kusema kwamba Diki alihusika kuwapusha watu ili waje kufika hapa. Au kuna mazingira ambayo akina Diki au nani Diki aliyatengeneza ili hao watu waje wasikike. No. Ni kitu ambacho huwezi ukakipa nguvu kwa asilimia kubwa kwamba anastahili kupewa hiyo heshima, hapana. Kwa sababu kuna watu wamepambana kwa nguvu zao. Kuna watu wamepambana, yani sijui nikwambie nini, na mpaka muda huu wanapambania hizo nafasi zao. So kuna misingi ya kuitwa baba kwenye mziki.
So hiyo misingi ambayo mnaweza mkaiweka hapo. Amenitoa mimi ndo napaswa nimuite yeye ni baba kwangu, ndio maana nikakubali. Kwangu mimi ni baba, kwa Dozi ni baba, sijui kwa Monitor ni baba, na kwa wengineo ambao aliwatengeneza yeye wanapaswa kumuita yeye ni baba kwao, so kwa kila, sijui kama naeleweka. Yeah.
Okay, tukirudi kwenye swala la caption, uli perform vizuri mwanangu, tuichangie hiyo hapo. Vipi, perform vizuri, performance yako nafikiri unaikumbuka, sijui vipi, kwanza unaikumbuka performance yenyewe au ni bado inakuchanganya sasa hivi? Ushaelewa ilikuwa wapi?
Ilikuwa zona 14. Na kiukweli binafsi sikupendezwa sana na nilichokifanya kwa sababu kwanza pressure ilikuwa ni kubwa. Nimepita pale ni perform, naambiwa fanya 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 faster faster, so yani nilikuwa situlii kwa sababu ya kuokoa muda, na nadhani baada ya mimi kuperform hakuna mtu mwingine ambaye alipanda kuperform. Yeah, so iliongeleka tofauti sana. Kuna watu walisema maybe hey, Nyago mbona kama ndo anamheshimu sana Rocky kuliko wasanii wengine, Mike ndo msanii pekee aliyeperform kwenye sherehe yake. Yani watu waliongea vingi, lakini mimi nadhani ilitokana na muda, cause hata mimi mwenyewe niliperform kwa namna ambayo nilikuwa siko huru kutokana na vile ambavyo nilikuwa naambiwa kwamba niokoe muda. Yeah.
Okay, tukiongelea ilikuwa ni Mei 30, tuachane nayo, lakini t-shirt tunayo sasa hivi. Una maneno gani ya kuongea kulingana na hichi ambacho kimejitokeza hawa watu hii ambayo mashabiki wameweza kupiga kwa kutoa zawadi kwa wasanii?
Mimi nadhani wakiendelea hivi kuna kitu watakijenga, ila wasifanye vitu kwa namna ya kutaka kama kukomoa au kuwavunja watu fulani mioyo. Unajua kama hizo caption zilivyoandikwa andikwa, kama ndo ziko hivyo, sijajua kwa wengine kama ndo ziko hivyo, kuna watu pia watazipokea vibaya, na huenda hata kuna wengine hata hizi nguo wasizipokee. Umeona? So kama wanajaribu kufanya kitu kwa kutaka kutupongeza ama kutumotivate kwa namna fulani, basi ni bora wakifanye kwa namna ambayo itakuwa ni nzuri, kwa sababu haya maneno maneno haya huwa yanatengeneza na kuharibu. Ila kwangu mimi nashukuru, limekaa poa, sio mbaya.
Nzuri pia.
Asante sana.
Pia vipi, una neno lolote labda ulitamani kuongea na wanafamilia wa Alobo Vibes TV pamoja na Crystalline Media na pamoja na vijana ambao wametengeneza t-shirt hilo ambalo hatukupata nafasi ya kukuuliza, lakini ulikuwa unahitaji kuongea na watu wako?
Anyway, kwa mashabiki zangu kwanza nitasema nashukuru sana, na pia walofanya hili jambo Mungu awajalie mengi tu yaliyo mema, yes. Na kuhusu mashabiki wa Chrisline pamoja na Alobo Vibe, mimi nawashukuru sana kwa nguvu yao, kwa umoja wao, upendo wao. Mimi nadhani wanatuangalia muda huu kwa sababu ya upendo. Anyway, mimi ni Rock Nation na nimekuwa ni mtu ambaye nipo kimya sana. Ila habari njema ni kwamba soon na kazi yangu goma kubwa sana. Yani huu mwezi lazima turuke. Turuke wote. Mimi sitaki mtu akulala. Sasa hivi yani tunakuja kuchangamsha mji, kama ndio ulikuwa umelala tunataka yani ndio tuseme kwamba pamekucha sasa.
Cheche kama vile.
Watu waamke. Yeah, so na kazi kubwa inakuja, nimefanya collab na mtu mkubwa. Collab ni hapa hapa. Sija mix mtu yeyote ambaye ni mtu ambaye hajulikani. Yeah, nimefanya kazi na ndugu zangu na kazi nyingi, lakini kuna moja ambayo ni kubwa inakuja. So wajiandae.
Kwa hivyo nashukuru kwa muda wako, naamini ikitoka au kabla ya kutoka toka pamoja tena. Na tumai muda umekuwa ni mzuri. Alobo Vibes TV, Crystalline Media, bado tunaendelea, ni mle mle, tagi ni 9 wanne huyo hapa, tunatoka hapa tunaenda kwa Malkia Zoo bana, pamoja na Nyago Man. Nafikiri wote ni familia, ndoa ni njema kwao, lakini hii hapa ni kubwa sana kwao pia. Jiunge nasi, stay tuned mwanzo mwisho. Boom.